Thabiti Saidi Mwenda, Mtanzania aliyesoma dini na kufikia hadhi ya kuwa mufti nchini Afrika ya Kusini, amezikwa hii leo baada ya kufariki kwa kupigwa risasi 4 na watu wasiojulikana nchini humo. Wakizungumza na Kurasa, viongozi wa BAKWATA Taifa, mkuu wa wilaya ya Kiteto wamemzungumzia marehemu kuwa alikuwa kijana mwema, mcha Mungu wa kuigwa na ameacha alama kwa vijana na taifa la Tanzania kwenda kufanya kazi ya dini katika nchi hiyo.
Kijana huyu alipata nafasi ya kwenda South Africa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Ndipo alipoenda kule na kujiunga na madrasa katika madrasa za kule, akaanza elimu yake katika kiwango cha thanawi mpaka alipofika umri wake alikuwa amehitimu na kupata daraja la kuwa yeye ni mufti.
Taarifa ambazo zilizotufikia ni kwamba na ndo uhalisia ulivyo, alikutana na watu ambao wallahi mpaka leo hatufahamu ni nini, lakini alipigwa risasi takribani 4 mpaka 6 katika mwili wake.
Usichezee muda na wakati. Unapopata kufanya jambo ulifanye kwa wakati huo ili ibaki kuwa historia njema. Ameondoka kwa mazuri. Sasa ni wakati wa kila mmoja anayenisikia sasa kutafakari kwamba wewe ukilala mauti unaondoka kwa sifa ipi?
Tuendelee na Kurasa. Walimu wa shule za msingi na sekondari katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa matundu ya vyoo, viti na meza za walimu pamoja na ofisi za walimu, hali inayopelekea kuchangia vyoo, viti na meza na wanafunzi, jambo ambalo linashusha morali kwa walimu hao. Baadhi ya walimu wamesema ukosefu wa vitendea kazi kama viti na meza kunapelekea wao kunyang'anyana viti hivyo na wanafunzi, huku wakitumia madarasa kama ofisi na kuiomba serikali kuimarisha miundombinu hiyo.
Ukiangalia idadi ya wanafunzi tulionayo na matundu ya vyoo yaliyopo haviendani. Kwa hiyo niombe tu mstahiki meya pamoja na mheshimiwa mbunge na jopo lenu, jaribuni kuangalia hii kada ya walimu.
Tunakimbizana na wanafunzi kwenye hivyo vyoo. Kwa kweli ni jambo la ajabu unapokuwa huko kule ndani alafu mwanafunzi naye akaingia.
Lakini changamoto kubwa nilionayo ni uchakavu wa vyumba vya madarasa. Vyumba vile ni chakavu sana. Hata saa hizi ukitembelea eneo lile, madarasa mengine ambayo tumeweka wanafunzi hayafai kwa usalama wao.
Aidha, kwa upande wa mbunge wa jimbo la Musoma Vedastus Mathayo amesema kuwa suala la nyumba za walimu na ubovu wa miundombinu linaendelea kupatiwa ufumbuzi kwa kushirikiana na manispaa katika utatuzi wa changamoto hizo kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo na serikali kuu.
Nimeziangalia changamoto ambazo leo walimu wamezitoa hapa, yaani mambo mengi yamepata majibu, na hata zile zilizobaki ziko kwenye uwezo wetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa kuku katika soko la Nyegezi sokoni wamesema kuwa kwa sasa kuna uhaba mkubwa wa kuku na kupelekea biashara ya kuku kuwa ngumu sokoni hapo. Wauzaji hao wa kuku wameieleza Kurasa kuwa pamoja na uhitaji mkubwa wa kuku uliopo maeneo ya mjini, upatikanaji wake umeendelea kuwa mdogo katika kipindi cha mvua.
Upatikanaji wa kuku ni changamoto kwa sababu kuwapata ni shida, unakuta wakulima wameshaivisha mazao, kwa unakuta bei za kule ni kubwa tofauti na huku, kutokana na customer wetu walivyozoea bei zao.
Changamoto kwa sasa hivi ni hali ya upatikanaji wa mzigo na namna ya uuzaji pia, kwa sababu mzigo unakuwa ni mchache, unaochukua kwa bei kubwa kutoka vijijini, unafika huku mzigo mchache, pia wateja wa huku nao wanakuwa hawajui mazingira ya kwamba mzigo umepanda bei.
Tunanunua kuku, mteja anayekuletea kuku kutoka kijijini unakuwa umjui, hujui kanunua wapi, kapata wapi zile kuku. Anakuletea sokoni, unanunua, unaweka kwenye banda. Lakini hapo ukishamaliza kununua, unanunua, unampa hela, anaondoka. Alafu baadaye anakuja mtu mwingine anakuambia, bwana, hizi kuku zimeibiwa sehemu fulani, ni za kwangu. Mnapelekana polisi, mnaanza kushtakiana.